Na rali ya mwisho tukiwa Mombasa ulisema tandika ushibe. Sasa sijui ni gani. Haya, nimewachia hapo. Sasa nataka kupeleka mkutano juu kwa sababu ya saa, lakini nataka kusema hivi kama Migori sasa. Jambo la kwanza, baba, hapa Migori ni ODM. Wale watu ambaye wanataka kuleta fujo hapa Migori, sisi tumefanya fujo miaka 10 ya Obado, tunajua fujo. Mpaka saa hii tumeweka silaha kwa store. Lakini kama mnataka kurudisha sisi hapo, tutakutana posta pale ambaye bunduki lilia, si mnakumbuka? Sisi hatutaki sasa fujo yoyote. Tunataka Migori ikuwe na utulivu, ikuwe ya amani, na kila mtu afanye kazi yake. Huwezi kulazimisha watu kwa chama ambaye hawataki. Kama watu wa Migori wameamua hawa ni watu wa ODM, wacha wabaki kwa ODM. Huwezi kulazimisha hawa kwa UDA. Umesikia hiyo? Kama wewe umeamua kwenda kwa UDA, weenda tu kwa UDA. Hiyo pia ni chama. Lakini usilazimishe watu na usifanye fujo. Kama unataka fujo, sisi ndio watu wa fujo. Utatembea hapa Migori kama meno yako mbili hakuna, kama panya. Juzi nimeona vile mambo imekuwa huko Uriri. Si mliona? Sisi hatutaki siasa aina hiyo. Sisi ni watu wa amani, tunataka utulivu, na gavana yetu ni Ochilo Ayacko. Kama wewe unataka kusimama mbunge ya Suna East ama unataka kusimama gavana, simama tu, hakuna mtu amekataza wewe. Lakini kiti ni mo na iko watu wamekalia kiti. Sasa wewe unataka kukaa kwa kiti ya mtu amekalia? Wewe usimame tu, si namna hiyo. Sisi tunataka tuongozwe hapa kwa njia ambaye ya amani. Tumekubaliana hiyo. Ya pili, mimi nataka kuambia serikali ya Ruto sasa hii. Katiba inasema tuko ni serikali ngapi? Tuko na serikali ya juu na serikali ya chini. Na hapa serikali ya hapa chini Migori ni serikali ya ODM, sio serikali ya UDA. Tumekubaliana? Na tuheshimu katiba. Katiba ndio imesema namna hiyo, sio Junet. Imesema ya kwamba serikali ya county na serikali ya juu. Serikali ya Kisii ni serikali ya ODM. Na wananchi sio wajinga kuchagua serikali yao hapa kama ya ODM. Na sio wajinga kuchagua serikali ya Kericho kama UDA na serikali ya Kiambu kama UDA. Wananchi ndio wameamua, sio sisi. Sasa heshimu serikali yetu hapa chini. Na heshima sio kitu ya kuombwa. Sisi tunajua kusema tuheshimiane. Lakini kama hiyo haiwezekani, sisi tunajulikana, sisi ndio bingwa. Sisi tumekuwa trained sasa miaka 25. Huwezi kuleta ujinga tu kienyeji hapa town. Ati sasa mtu anataka kuja kwa matanga, anataka asindikizwe na polisi, na tear gas, sijui na chief, sijui na hiyo ni matanga aina gani? Mimi juzi walinikataza hapa matanga mengine hapa, wamesema ati hii ni matanga ya UDA usikuja, nikawacha. Siku ya pili kulikuwa na mzee amekufa hapa jirani ya hiyo ni mti ya ODM. Nikasema hii pia ni ya ODM basi. Wacha niende nisike mti ya ODM. Si mliona? Tunataka tuheshimiane. Ndio maana tumechaguliwa kama viongozi na tunaitwa honorable, sijui member, mheshimiwa Junet, mheshimiwa governor. Kama hiyo heshima huwezi kutunza na unataka kuleta fujo, tutahakikisha ya kwamba utaheshimu watu kwa lazima. Watu wachache, mtu amesimama na anatembea na MCAs wawili, ndio anataka kuleta fujo hapa Migori. MCAs wawili. MCAs wawili peke yake. Maana tuheshimiane bwana. Na mimi niongea kwa niaba ya chama. Na hiyo maneno mimi nasema ni maneno ya chama. Chama ya ODM inasema tuheshimiane. Bado wako katika kiwango ya tuheshimiane. Lakini ikifika hapa mbele hakuna kuzungumza. No, there is no talking. Lakini saa hii tunasema tuheshimia. Lazima gavana aheshimike. Lazima gavana afanye nini?
Nimewachia hapo. Ya mwisho, mambo ya bunge. Mimi unajua ndio whip ya huko bunge. Next week tunaenda kudiscuss finance bill. Na wanasema finance bill lazima ipitishwe kufika tarehe 30 mwezi wa 6. Mimi nataka kuambia wabunge wenzangu Kenya mzima. Babu, umesikia hii maneno? Na ukue kwa bunge siku hiyo tunapiga kura. Mimi nasema tunaenda kudiscuss baba finance bill next week ama the other week. Sheria inasema by 30th lazima tupitishe. Tusidanganye wananchi. Wale watu serikali ya juu wanaleta finance bill bunge ili tupitishe hiyo ushuru. Sasa wabunge wasidanganye wananchi. Wale wanapitisha ushuru ni wabunge. Hawa ndio wanapiga kura. Wanasema there is no taxation without representation. Kuna wabunge wanapiga yes ndani ya bunge, wanaweka ushuru juu ya watu, na akikuja kwa matanga anajifanya kama yeye hajui hiyo maneno ya finance bill. Ati anajifanya oh, sio yeye amepiga kura. Hiyo ujinga tuwache. Sisi wabunge watu 349 ndio tunaweka ushuru kwa wananchi. Na tunaweza kataza serikali ya UDA kuweka ushuru kwa watu. Pana laumu serikali peke yake ati hawa ndio wanaleta ushuru. Ni kweli hawa ndio wameleta, na wabunge wamefanya kazi gani? Mbona wasikatae kwa kura kusema hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani? Shida ni wabunge hapa Kenya. Wawache kuwekea wananchi ushuru kubwa. Tumekubaliana? Na wananchi wachukue hatua. Mbunge yeyote ambaye atapiga kura ya kiholela ya kuongeza ushuru kwa wananchi, lazima wananchi wachukue nini? Wachukue nini? Wachukue hatua. Nimemaliza. Sasa program itaenda namna hii. Nitaita senator. Hawezi kuongea huko chini, ni mtu mfupi, lazima pande hapa juu. Sasa nataka alike senators wenzake. Baada ya hiyo, senator, sikiza mimi, wacha kuongea na wamama. Ukuje hapa juu, uite masenators wenzako, then baada ya hiyo uite governor, governor alike deputy party leaders wawili, then tuende kwa baba. Si namna hiyo? Asanteni sana. Mimi nimeshukuru watu wa Suna East. Nimesema asanteni sana, nimerudi tena, nitarudi tena tuongee zaidi. Asanteni sana. Senator, karibu.